Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuanzia sasa tukikuta kesi zinakwenda kwa mkuu wa wilaya, zinakwenda kwa mkuu wa mkoa, maana yake afisa ardhi uliopo kwenye eneo husika hutoshi. Lazima tuchukue hatua zinazokustahili, kwa sababu tunawapelekea watu ambao hawana utaalamu. Mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya sio bwana ardhi. Inakuwaje wananchi wanakosa imani na watumishi wa ardhi mpaka waende kwenye ofisi nyingine ambazo kidonda kile tumekianzisha sisi? Mimi nadhani kuanzia sasa tutabadilika. Na Mheshimiwa mkuu wa chuo, lazima vile vile somo la maadili liingie kwenye maeneo haya. Maafisa wetu wanapokwenda kwenye kufanya kazi, wanahama kutoka kwenye ujuzi wao, wanaanzisha vitu vingine ambavyo havikufundishwa vyuoni. Lazima nako tuwasaidie kuwa na masomo ya ziada katika kuwajenga, ili wanapokwenda kutusaidia kazi za nje huko wasiwe chanzo cha migogoro ya ardhi. Hii itatusaidia sana. Na mimi kamishna wa ardhi wa mkoa huu, kuanzia tunapozungumza saa hizi, maandamano ya wananchi kwenda kwa mkuu wa mkoa na wilaya, hakikisha wewe unasimama kama vyeo hivyo wanavyoviamini. Fungueni milango, muwe na customer care nzuri kwa wateja wetu. Mtu anafuatilia hati mwaka mzima, hati ambayo serikali kutokana na kuchelewa kutoa hati hatujamuingiza kwenye database yetu, hatupati kodi ile ya ardhi ambayo anastahili kulipa. Kwa hiyo nitoe wito, na nashukuru sana mwenyekiti, mmeliona hili la kuongeza kozi, lakini mwende mbali zaidi ili tuone tukimtoa mwanafunzi hapa awe na yale maadili ambayo wananchi walio wengi wa Tanzania hao wanamtarajia. Kesi ya ardhi inafikaje kwa rais? Kesi ya ardhi inafikaje kwa makamu wa rais? Na imetoka Morogoro, pana kamishna, pana bwana ardhi, pana nani, inafikaje mpaka Ikulu? Mimi naamini wazi wananisikia leo, naamini wananisikia. Kesi ya ardhi iishie kwenye eneo la ardhi. Kama ni wananchi wamegombana, tuwasuluhishe. Kama kulikuwa na oversight ambayo imefanywa, mwanadamu si malaika, anaweza kafanya, tujitambue makosa yetu kwamba kwa kweli hili tulikosea na tufanye masahihisho ya haraka badala ya mtu kutembea kwenye korido za Wizara ya Ardhi.
Oya mwanangu, acha nikusimulie. Kuna siku tumbo liliniuma kinoma, ikabidi nishuke pale hospitali moja mjini hapo. Kufika mapokezi, nikamkuta dada, kaniuliza maswali kibao. Mwisho kaniambia kalipie pale. Kucheki wale, sina kitu. Nikawa na mawazo mzee. Kucheki pembeni, kamuona mwamba ana bonge la bandeji, ila ana amani kinoma. Sijakaa sawa, mwana mwingine katoa kadi kampa dada. Ikabidi kwanza niangalie chumba kizima, nikaona kila mtu ana amani huku ameshika kadi. Mara anasikia dada ananiita kaka kaka, nikageuka, ikabidi nimuulize dada, mbona hao wote ni wagonjwa lakini wana amani? Akaniambia, unaona wote hao wana kadi ya bima ya afya ya NHIF na walikata kabla ya kuugua. Du, mwanangu, nikashangaa kinoma, nikawaza kumbe ningekuwa na kadi ya bima ya afya ya NHIF ningeingia kama mwamba. Wakati nashangaa, dada akanishtua, oya oya, nenda kalipie. Da, mwanangu, kumbe kadi ya NHIF ndio kila kitu.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.